Naam, hapana shaka mzima buheri wa afya mtazamaji wa EATV. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache ama kukupasha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Jaji Mkuu wa Kenya Dr. Willy Mutunga amewataka vijana nchini Tanzania kuambukizwa virusi vya Azimio la Arusha kama sehemu ya kujenga uzalendo wa kuipenda na kuitumikia nchi yao. Jaji Mutunga amesema hayo jijini Dar es Salaam leo katika mjadala wa wazi uliojadili mwelekeo na mustakabali wa siasa na maendeleo ya nchi, mjadala ulioandaliwa na wanazuoni wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kupitia taasisi ya kuendeleza falsafa za Mwalimu Nyerere iliyoandaa tamasha la Kigoda cha Mwalimu. Jaji Mutunga ameongeza kuwa kuna haja ya vijana kuiga harakati zake za kutafuta haki na usawa katika jamii kama alivyotumia miaka zaidi ya 40 kuendesha harakati za haki na usawa zilizosababisha kupatikana kwa katiba mpya ya Kenya.
Ni kweli tumepigania usawa wa binadamu Kenya kutokana na msingi wa Arusha, wa Azimio la Arusha, na bado sijachoka wala sitachoka. Upiganiaji wa mageuzi na mapinduzi hauna uchovu. Kwa kweli tukitekeleza katiba yetu tunaweza tukajenga taifa lipya la Kenya, na haya mapigano yanaendelea.
Tuendelee na Kurasa.
E Mola, tunakuomba ututazame watoto sisi tulio katika mazingira hatarishi.
Mtandao wa mashirika yanayofanya kazi ya kuwabadilisha watoto waishio mitaani nchini Tanzania ili kuwa kama watoto wengine wanaoishi kwa malezi yenye mpangilio, leo wameungana katika kuadhimisha siku ya watoto wa mitaani duniani inayofanyika kila ifikapo Aprili 12 ya kila mwaka. Katika maadhimisho hayo, watoto waliotoka katika mazingira magumu ya kukosa malezi ya wazazi pamoja na walezi wa watoto hao bado wameendelea kuomba msaada wa wananchi na serikali kuheshimu haki za watoto hao.
Leo tunapiga kelele kuiomba serikali iwe nasi, ituunge mkono na ikubali kuipokea siku hii. Ndio maana leo tumekaa wengi watoto, bado serikali haijajua kwamba kuna umuhimu huo, ingawa imesharuhusu kwamba msaidiwe. Kwa hiyo leo ni siku ya kupiga debe kwamba siku hii ikubalike na itambulike, iwe ni siku rasmi kila mwaka duniani kote, ili tuanze kuwasaidia watoto wote ambao wako mitaani wapate haki zao, na wakati huo huo tuzuie wengine wasije tena wapi mitaani.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Tanzania leo imefanya kumbukumbu ya kifo cha aliyewahi kuwa waziri mkuu wa Tanzania hayati Edward Moringe Sokoine aliyefariki dunia tarehe 12 Aprili mwaka 1984 kwa ajali ya gari. Watanzania wanakumbuka mengi kutoka kwa kiongozi huyo aliyekuwa shujaa wa kupigania haki za kila Mtanzania kwa kuzingatia usawa na kujali utu kutokana na uzalendo aliokuwa nao.
Cha msingi kuhusu marehemu Sokoine ni maisha aliyokuwa amua kuishi kama kiongozi na kama binadamu. Kikubwa ambacho nafikiria na ambacho tunaweza tukikumbuke ni mtu ambaye alikuwa na maadili ya hali ya juu sana, ni mtu ambaye alikuwa akiwajali wa Tanzania, ni mtu ambaye naamini katika mawazo yake na fikra zake alikuwa kila siku akiwaza ni nini ambacho naweza nikafanya kwa ajili ya nchi yangu na katika nafasi yangu ya uongozi kama waziri mkuu.
Kama mimi nilivyokuwa namfahamu kipindi hicho, yaani kama mtu ukiwa umevaa shati nyeupe haina doa, obviously ni rahisi sana kuona huyu mbona shati yake chafu, huyu mbona safi. Lakini yule kwa neno moja tu ni kwamba alikuwa msafi na alikuwa anazungumza bila kuwa na uoga wowote wala kumwonea mtu aibu. Na ndio sababu alichokuwa anakifanya, kama akikwambia wewe umefanya kosa na kweli unajiona unakosa.
Angalia matendo, maamuzi na hatua alizokuwa anazichukua kwa wakati ule, sijapata kumfananisha waziri mkuu yeyote ambaye anaweza kufanana na waziri mkuu. Kwa upande wa marais, kwa kweli Mwalimu Nyerere ni wa aina yake, kwa sababu alikuwa ni rais ambaye alikuwa na misimamo, waziri mkuu alikuwa na misimamo. Kwa hiyo ilikuwa ni timu ya watu wawili ambao kwa kweli walikuwa wanachapa kazi barabara. Utadhani kwamba Watanzania hakuna watu wengine zaidi ya wale ambao wanaweza kutawala nchi hii.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa, na baadaye tutumie maoni yako kupitia barua pepe ambayo ni news@eatv.tv na nyingine ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema. Kurasa imedhaminiwa na Airtel.